Mtayarishaji wa muziki kutoka nchini Tanzania anaitwa Bacteria ama unaweza kumuita Bacteria Massive. Yeye amesema ameshindwa kukamilisha matibabu yake nchini India kutokana na changamoto ya kifedha, sababu iliyopelekea yeye kushindwa kumaliza hatua zote za matibabu kama ilivyopangwa, wakati kiasi cha fedha ambacho kilihitajika yeye alipatiwa, lakini mambo yameonekana kuwa tofauti kutokana na ongezeko hilo. Kupitia ujumbe wake ambao mtayarishaji huyo Bacteria aliuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameeleza kuwa licha ya kujitahidi kupambana na hali yake ya afya, gharama za matibabu zimekuwa kubwa zaidi na kumfanya kufikia mwisho wa safari yake ya matibabu bila kukamilisha kila kitu. Amesema alipata sehemu ya matibabu lakini hakufanikiwa kumaliza kutokana na ukosefu wa fedha. Aidha, Bacteria amesema kuwa alitarajia kurejea nyumbani akiwa amepona kabisa, lakini hali imekuwa tofauti na matarajio yake. Hata hivyo, ameonyesha kuendelea kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu katika hatua zinazofuata za maisha yake. Kwa ujumbe huo, Bacteria pia ametoa shukrani za dhati kwa wasanii na wadau mbalimbali waliomsupport katika kipindi hicho kigumu, ikiwemo msanii Diamond Platnumz, mtayarishaji S2Kizzy pamoja na marafiki, ndugu na mashabiki waliomuunga mkono kwa dua, michango na faraja. Lakini pia na amesisitiza kuwa upendo aliopata kutoka kwa watu hao umekuwa chanzo cha nguvu kwake kila siku, huku akimwomba Mungu awabariki wote waliokuwa pamoja naye katika kipindi hicho kigumu. Sikiza hapa na mtayarishaji huyo Bacteria kwenye hiyo video yake ambayo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, akionekana akimwaga machozi akisema kwamba matibabu hayajakamilika.
Da, wakati mwingine maisha kupikia unachokiomba kwa wakati unaohitaji iko ni kitu ambacho nimejifunza. Kiukweli, matarajio yangu wakati nafika India yalikuwa ni kupona kabisa, lakini hayakuwa hivyo nilivyodhani. Sikutamani kurudi nyumbani nikiwa nimepewa matibabu nusu, nimeshindwa kukamilisha matibabu, na kikwazo kikubwa kimekuwa ni fedha. Fedha imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa maana nimejitahidi, nimepigana kadri nilivyoweza, lakini pia natoa shukrani kwenu wote ambao mlisimama na mimi kutoka siku ya kwanza mpaka leo. Siku zangu za kuendelea kukaa hapa India zimeisha, lakini pia kulingana na kuwa fedha niliyonayo haitoshi kuendelea na matibabu. Kwa hiyo matarajio niliyokuwa nayo na kile ambacho nimekutana nacho kimekuwa ni tofauti. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kila hali ambayo amenijalia. Huenda nikipata pesa siku nyingine nitarudi kwa ajili ya kuendelea na haya, lakini kwa sasa sina jinsi, sina jinsi, inabidi tu nirudi nyumbani sababu sina.